Wote kwa pamoja tunaiombea barabara hii iende vizuri bila matatizo, ndio agizo la waziri.
Ni uzinduzi wa ujenzi wa awamu ya pili ya barabara yenye urefu wa kilomita 30 inayotarajiwa kuwaunganisha watu zaidi ya 2000 wa kata ya Mawengi na Makonde.
Katika kipindi cha mwaka 2013 2014, jumla ya kilomita 11 za barabara hii zilipasuliwa kwa kutumia mitambo na nguvu za wananchi. Na kwa sasa tuko katika mpango wa kuendelea na shughuli za mradi katika kipindi cha Mei hadi Julai 2015, ambapo kilomita 15 zaidi zinatarajiwa kupasuliwa kwa kushirikiana kwa ukaribu sana na halmashauri ya wilaya ya Ludewa na wananchi wa eneo husika.
Katika kuhimiza uwajibikaji, mbunge wa Ludewa Deo Filikunjombe amewataka watendaji wa serikali kutoka maofisini na kwenda inakotekelezwa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha inakamilika kwa wakati na kwa ufanisi.
Hatutaki mje kila siku, lakini basi kwa wiki mara mbili mje muone kinachoendelea huku. Na mshahara mnalipwa wa serikali, serikali sehemu inalipa. Sasa kwa nini msije kwa kazi yenu? Watumishi wa chama, watumishi wa serikali, watendaji, muache kukaa maofisini.
Mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano baina ya halmashauri ya Ludewa na Macdec Foundation ukifadhiliwa na ubalozi wa Japan. Kwa awamu hii ya pili unataraji kutumia milioni 153 fedha za Tanzania ambazo katibu wa CCM wilaya Ludewa Lucia Nambosa akimwakilisha mkuu wa wilaya Ludewa amekemea wizi wa fedha za miradi pamoja na vifaa.
Tuache unoko unoko huu, umasikini sikini wa kirejareja. Mungu hajasema tuwe masikini tukaibe mafuta ya mradi. Hapana. Na waomba wapendwa, na wewe unayenunua mafuta ni mwizi, na anayeuza ni mwizi. Ninyi wote wahalifu. Katibu tarafa, usipofunga wanaoiba tutakufunga wewe.
Hadi kukamilika kwa mradi huu unataraji kuwa umegharimu takriban bilioni 1.3 fedha za Kitanzania.
Hii barabara tunashukuru leo amekuja huku amesaidia watu wa Nyasa huko, yani Wakisi, wa Makonde na Kimata. Maanake walikuwa wanapata shida sana, watu wagonjwa wengine wanafia njiani, wengine wajawazito wanajifungulia njiani mpaka watoto wanakufa.
Barabara inakuja na wakazi wa eneo hili wako tayari kuipokea. Kile kilichohimizwa ni uwajibikaji, usimamizi mzuri wa rasilimali ambazo zitatumika kukamilisha kazi hii kubwa na ya kihistoria. Mimi ni Eagan Salla, Star TV, Njombe.